Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu ni nani? Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ni udhihirisho wa nafsi ama tabia ya kiungu kwa mwanadamu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6, ukienda ukisoma pale utaona anataja kwa habari ya kitu kinaitwa roho saba za Mungu. Na Ufunuo ni kitabu chenye mafumbo, kwa hiyo anaongea kitu kama code kwamba roho saba za Mungu ambazo ukisoma za Mungu. Kitabu cha Isaya sura 11 mstari wa 2 anasema na roho ya Bwana atakaa juu yake, namba 1. Alafu anasema roho ya hekima namba 2, roho ya ufahamu namba 3, roho ya shauri namba 4, roho ya uweza namba 5, roho ya maarifa namba 6, na roho ya kumcha Bwana. Maana yake tunaposema roho wa Mungu ni udhihirisho na tabia ya kiungu kwenye maisha ya mwanadamu, tunamaanisha mtu aliye na Roho Mtakatifu ana roho wa Bwana, jambo la kwanza. Jambo la pili, ana roho ya hekima, ana roho ya maarifa, ana roho ya uweza, ana roho ya shauri. Sasa niambie, ndani yako umepokea roho ya hekima, utabaki kwenye kiwango kile kile ulikuwa? Niambie kama umepokea roho ya uweza na ushauri na maarifa, roho ya ujasiri iko ndani yako, niambie kama utabaki kiwango kile kile ulichokuwa. Na ndio maana tunaposema neema imefunguliwa, tunaposema kwamba Mungu atafanya kazi kwa ukubwa kwenye maisha yako ni kupitia roho wa Bwana. Maana yake ni kitu gani? Maana yake kwenye eneo lolote ulilopo, ikiwa utahitaji hekima, roho wa Bwana ataachilia hekima, na ile hekima itazaa matokeo kwenye maisha yako.